Mbegu zake kuna vitu vinne, lakini kuna kitu kinaitwa asidi.
Naam.
Na ile asidi inakwenda katika fuko la uzazi wa mwanamke. Kuna kitu kinaitwa kubemenda. Sia tuliopita jandoni kidogo, imekuwa hata ukijimai na mke wako unaambiwa uende ukaoge, usikae naye pale pale mpaka ukaoge, mtambemenda mtoto. Lakini nimewahi kusikia mahala kwamba baba hawezi kumbemenda mwanawe, lakini ukiona mtoto kabemendeka ujue mwanamke kachepuka, kuna mbegu nyingine imeingia, ndio maana yule mtoto anakuwa amelainika mifupa, anashindwa kusimama. Je, ni kweli kunakuwa na mbegu ya mwanaume mwingine imeingia kwa mwanamke, ndio maana mifupa ya mtoto imekuwa haikazi, kwa sababu kuna asidi? Kwa sababu umeeleza hata wale ambao ni matikiti maji, wale ambao sio riziki, wakiingiliwa kinyume na maumbile wanakuwa wanalainika. Sasa je, mtoto akipata hizo mbegu za mwanamume mwingine ndio sababu ya kubemendeka au hali ipoje katika kubemendeka? Maanake hii shubha inaingia katika ndoa nyingi sana. Wakati mwingine baba anaweza kumbemenda mwanawe au mtu aliyekuwa nje ya ndoa ndio kaingiza mbegu. Kuna mgogoro kidogo hapa katika ndoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya ile niliyoitoa imebeba mambo mengi sana. Wala takrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, na wala musikaribie hiyo zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Zinaa haishii tu ubovu wake na uchafu wake katika haya niliyoyaeleza katika mfumo ule wa virus. Zinaa pia inatia ufakiri, inavunja heshima ya mtu, pia inamfanya mtu pia awe mnyonge katika mambo ya mirathi, kwamba huyu ni mtoto wa zina. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika zinaa, likiwepo na hilo uliloliuliza katika swali lako. Kila mwanamume anakuwa yeye ana asidi yake. Moja katika matatizo ambayo tafiti zilizofanywa wamekuja kuona ya kwamba kuchanganya zile asidi zinapelekea pia kupatikana mtoto ambaye wanakuwa hawasikii. Mtoto anakuwa jeuri kama nini. Matatizo yanaanzia pale katika zile asidi. Kila mwanamume na asidi yake, na ikiwa huyu ndiye baba wa huyu mtoto akakutana kimwili na mkewe, mtoto yule haharibiki kwa sababu ndiyo asidi iliyomtengeneza. Sasa pale tatizo linakuja kwamba kuna jambo pale. Alafu nimeona mkurugenzi wa DNA ameeleza ile Tanzania zinaa sasa hivi imefika karibu 51%. Kwa hiyo nayo imekuwa ni kubwa, tatizo limekuwa kubwa, tatizo limekuwa kubwa. Kwa hiyo pale baba mwenye mtoto hamuharibu mtoto, kwa sababu ndiyo asidi alimotoka na ndiyo asidi iliyomtengeneza. Salamu alaikum.